Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 51 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Lilian baada ya kuongea na yule askari Inspector Ngoda alirudi kwenye gari yake na kisha kumtaka Ngushi waondoke mahali hapo. Wakati huo huo Inspector Ngushi uchu wa kutamani zigo la mrembo Lilian ukazidi kuutafuna moyo wake, aliapa kutokumwacha. Kimoyomoyo akajisemea, lazima huyu naye nife naye, aishi kwa matumaini kama niishivyo mimi. Akahitimisha kwa kicheko, kisha na yeye akaondoka zake. Siku hiyo sasa alitakiwa kuingia zamu jioni. Hivyo nafasi hiyo ndiyo aliyopania kuitumia kumtoa Andrew kwenye mikono ya jeshi la polisi. Hakuwaza kupoteza kazi tangu ajikute kuwa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Kamanda huyo amekuwa fataki, anawatumia wasichana kiholela na kisha kuwabwaga. Wengine hujikuta wakiachiwa gonjwa hilo la ukimwi. Leo hii anatamani Lilian, mwanamke mrembo aliyeumbika vyema, na yeye apite naye kisha ambwage. Alitamani sana kutumia pesa zake alizonazo kumteka kimahaba binti huyu, lakini baada ya kugundua binti mwenyewe ni mwenye uwezo kifedha, basi hakuwa na hiana kufuata yale anayoyataka, maana hata yeye alijua fika yule anayeshikiliwa na jeshi la polisi si Moko. Imani ya kuwa Moko hakamatiki iliota mizizi, hivyo hakuwa tayari kudanganyika, ila kimya upande wake ikawa ni nguzo kuu, kwani aliogopa kutakiwa kutoa ushirikiano bure wa kumtambua, kuambia wapi alipo Moko. Lakini pia aliwaza lazima ataonekana anakula njama na yeye katika harakati za mauaji yanayoendelea kutokea kila siku itwayo leo. Na sasa anawaza kumtoa yule ambaye sio, ili mradi tu jambo lake litimie, lakini pia anajua huyo sio. Basi masaa yakazidi kwenda. Hatimaye ilifika nyakati za usiku. Mnamo saa 2:15 mrembo Lilian anawasili makaburini akiwa na dereva wake yule yule kijana Ngushi. Leo mbona huku kuna nini? Aliuliza Ngushi baada ya kuona safari yao imewaleta makaburini. Kuna mtu nimekuja kuonana naye, alijibu Lilian sambamba na kufungua mlango wa gari. Mtu? Mtu gani huyo? Mlinzi wa makaburi? Au maana hakuna mtu mwingine aliye hai zaidi ya wafu humu? Alisema Ngushi kwa taharuki kubwa, huku mapigo ya moyo wake yakienda mbio mbio, kijasho chembamba kikimtoka. Mbona kama una wasiwasi Ngushi? Alimuuliza, kisha akafunga mlango na kuzama katika wigo wa makaburi yale. Alitembea haraka haraka mpaka sehemu ile ambayo usiku wa jana alikutana Moko. Sekunde chache baada ya kuwasili eneo hilo, mwamba alitokea nyuma ya binti huyo na akamnyooshea bastola, kitendo kilichomfanya Lilian kushtuka, akainua mikono yake juu mwendo wa mateka. Yuko wapi? Moko akamuuliza. Yupo chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Kibaya zaidi, wanaamini yule ndiye wewe. Nimeshindwa jinsi ya kumtoa, ila kuna mbinu ambayo nimetumia, najua itafanikiwa tu. Mbinu gani? Kuna afande mmoja ametokea kunitamani, japo amekuja na uongo wa kitoto sana kwamba ananipenda. Alienda mbali zaidi kutaka kunipa pesa ila ili animegitunda. Sikuwa na shida na pesa zake, ila nilichokifanya sasa ni kumlilia kwa sina hisia kwa kuwa ndugu yangu amekamatwa kwa tuhuma ambazo sio za kwake. Ilibidi niwe mkweli kwake kwamba Andrew sio muuaji, ila wewe ndio muuaji. Ndipo aliponiuliza endapo atanifanyia mpango wa kumtoa nitampa anachokitaka, nikamjibu ndiyo. Hivyo kaniambia usiku wa leo atafanya kila mbinu kuhakikisha anatoka. Hata eneo alilonitajia inaashiria huyu askari anakula njama na watu waovu huyu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kaa karibu na tukio, najua atamleta Andrew, lakini pia najua lazima atataka show ndipo amwache. Na kama nitakataa kufanya hivyo, nitauawa. Hata Andrew pia hawezi kunusurika. Najua utakuwa unahisi labda pengine nataka kukuuza. Siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana Andrew wangu. Sipo tayari kumpoteza. Heri utajiri haramu wa mzee wangu upotee, ila sio kumpoteza yeye Andrew. Safari hii Lilian aliongea kwa uchungu sana, huku machozi yakimbubujika. Moko alihisi jambo hilo. Siwezi kumpoteza Andrew wangu. Hivyo akapanga kufika kwa wakati sahihi ili kuwaepusha na umauti. Lakini Pia usiku huo huo alifikiria kumalizana na wazee hao wawili waliobakia, Emerson na mzee Faruk. Kwa hiyo lazima auwe ndege wawili kwa jiwe moja. Pindi anafikiria kufanya majukumu hayo mawili, ghafla simu ya Lilian inaita na aliyempigia ni yule yule askari Ngoda. Hakupokea, simu iliita mpaka ikakata. Muda mfupi baadaye Ngoda alipiga tena. Safari hii Lilian ilipokea. Sauti yake Ngoda ikasikika ikisema, mchezo una 60% mpaka sasa. Hivyo asilimia zilizobaki ni ndogo sana kama punje ya mtama. Ikibidi jiandae kisaikolojia. Sawa, nakuja, alijibu kwa kifupi tu Lilian kisha akakata simu. Akamgeukia Moko na kusema, ndiyo huyu amenipigia simu. Ananiambia kazi niliyompa imebaki asilimia ndogo sana kukamilika. Kwa hiyo nijiandae kisaikolojia. Nukuu neno la mwisho alilozungumza, jiandae kisaikolojia na kuomba fika kwa wakati tafadhali. Baada ya kusema maneno hayo kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi ndani yake, mrembo huyo aliondoka zake huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio mbio mithili ya mshale wa saa mbovu. Haya, shamra shamra, nderemo na vifijo vilikuwa vimeshika hatamu ndani ya ukumbi ule wa BTB Hotel. Watu walikuwa wengi sana, wote walionekana kupendeza mno. Kumbi ile ilitawaliwa na harufu nzuri ya marashi tofauti tofauti. Nyuso za hao watu zilikuwa na tabasamu murwa, macho yao yakitazama mbele jinsi ambavyo maharusi wale walivyopendeza. Mwanamke alivutia sana ndani ya vazi lile la shela, huku mwanaume naye vazi lake la suti likimkaa vyema mwilini mwake. Ilikuwa siku nzuri na adhimu kwake Messi kufunga ndoa na kipenzi chake cha siku nyingi, kijana Adriano. Siku hiyo alikuwa ameisubiri kwa shauku kubwa sana. Hatimaye iliwadia, lakini wakati Adriano anakaribia kumvisha pete binti huyo, ghafla kuna gari moja ilisimama nje ya kumbi ile. Ilikuwa gari ya kifahari sana, hapana mchezo. Mwanaume aliyeteremka katika gari ile alivaa suti nyeusi, viatu vyeusi na juu uso wake aliutupia miwani meusi. Alielekea ukumbini. Mlinzi aliyepewa kitengo cha kukagua kwenye kadi ya mwaliko ndio mwenye kibali cha kuzama ndani ya ukumbini. Alitaka kumzuia mtu huyo, lakini jamaa akamwonyesha chuma cha moto, bastola. Kitendo hicho kikamfanya mlinzi huyo kuwa mnyonge. Alitulia, akamwacha mwamba aingie ndani, ingawaje alifikiria akaamini fika mtu huyo kuna jambo ovu anakwenda kulifanya humo ndani. Dakika chache baadaye mlio wa risasi ulisikika, hali ambayo ilipelekea kuzua sokomoko kubwa. Kila mmoja alishika 50 zake. Ndoa haikuweza kufanyika tena. Zaidi baadhi ya watu walipiga simu polisi ili waje mara moja kutoa msaada wa uvamizi huo uliotokea mahali hapo. Walikuja polisi, lakini hata hivyo walikuta Adriano ameshapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ambayo pengine yanaweza kuokoa uhai wake. Zaidi ya yote, askari hao hawakuwa na haja ya kufanya uchunguzi wa kujua ni nani aliyehusika na tukio hilo, kufanya shambulizi la kutumia silaha ya moto, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za kisheria na kikatiba ya nchi. Basi wakati huo huko hospitali alikopelekwa Adriano, matibabu juu yake yalikuwa yakiendelea. Hayakuwa matibabu ya kweli, isipokuwa yalikuwa ya udanganyifu. Alijua fika ni vita gani aliyonayo kati yake yeye na wale wambwenyenye, mabwanyenye yale ambao waliburuzana nao mahakamani kwa nyakati tofauti tofauti. Hivyo alikuwa makini kwa kila sekta, kwa kila sehemu anapokuwa, kwani alitambua fika vita ngumu iliyoko mbele yake. Kwa hiyo siku ya tukio la kufunga ndoa alivaa mavazi stahimilivu kwa ajili ya kukinga risasi. Ina maana alivaa bullet proof. Alijua wauaji wengi hasa wanaotumia silaha huamini tumboni. Umeona eh? Wanaamini sana tumboni, mbavuni na kifuani ndio sehemu sahihi ya kummaliza adui. Kichwani si mara nyingi sana. Na hivyo mara hata maana ya wao viongozi mbalimbali wa nchi, aidha matajiri ambao huwa na shaka juu ya usalama wao, hujikinga maeneo hayo hayo, tumboni, kifuani labda na hivyo. Umeona? Basi alichokifikiria hicho ndicho kilichotokea. Leo hii daktari ambaye alikuwa na jukumu la kumtibu alipomvua vazi lake la suti, alikutana na vazi hilo la kinga. Alishtuka sana. Alitoka wodini kwanza, ambapo mpaka mlangoni alikutana na mchungaji Sila.
Akamfuata na kisha kumwingiza wodini ili ashuhudie kile kilichotokea. Hiki ndicho kilichotokea, daktari yule aliongea. Ana maadui wengi. Huu ndio wakati sahihi wa kumfanya aweze kutetea mali za wazazi wake, Sila alisema. Unataka nifanye nini sasa? Kinachotakiwa adanganye kifo, azikwe kama ilivyo, halafu baadaye afukuliwe. Najua watu wengi wataamini amekufa, ila ukweli utabaki kuwa pale pale, bado yuko hai. Inahitaji moyo, lakini akasema ni jambo jepesi sana, kama kusukuma mlevi tu aliyekuwa amelewa tela lila. Akasema mimi nakupa kazi hiyo. Najua utakuwa umepokea oda kutoka kwa wazee fulani hivi, wamekuahidi pesa za kutosha ili umkatili huyu bwana, lakini nakuhakikishia wale wazee ni nuksi, hawana utu wala huruma. Wanaweza baadaye kukugeuka hata wewe, pesa wasikupe, badala yake ukaambulia umauti tu. Ya, we niamini maneno yangu. Akasema malipo yangu itakuwaje? Atakulipa huyu huyu mtu. Mimi sina uwezo wa kulipa gharama zote ambazo unastahili kulipwa kwa jambo hili ambalo unatakiwa kufanya sasa. Daktari huyo akacheka kisha akamgeukia Adriano pale kitandani na kumuuliza swali kama yupo tayari katika hilo. Adriano bila kupoteza muda hata sekunde alikubali kufanya kitendo hicho. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Moyo wake tayari ulikuwa umeshiba majeraha yasiyopona, hivyo hakuwa tayari kukataa nafasi adhimu kama hiyo. Basi baada ya kukubali jambo hilo, dokta huyo alichukua chupa ndogo ya dawa akatikisa. Alichukua pia sindano ili rasmi kazi ianze. Hatimaye alidungwa sindano ile ambayo ilimtesa, ilimtoa jasho jingi ambalo baadaye lilipelekea kukata moto kabisa. Hakujua kinachoendelea tena katika ulimwengu huu wa roho na nyama sasa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Stori zilizokuja kusikika hapo baadaye ni kwamba taarifa ilisambazwa kuwa nimeaga dunia, na katika mazishi yangu nikawa nimezikwa na watu wengi, hususan vijana wenzangu, marafiki zangu, pia waliopenda harakati zangu hapo kabla ya kudanganya kifo. Wale walioshiriki kucheza nao huo mchezo ndio walionifukua sasa. Nilichukua zaidi ya masaa 4 kuzinduka na kuamua rasmi kugeuka mbogo kwa serikali na watu wake. Ingawaji lengo kuu ni kuwaadibisha wale wazee waliofanya madhambi yasiyostahili kusamehewa. Moko baada ya kumaliza kusema hayo, aliondoka mbele ya watu hao ambao ni Andrew, Lilian, sanjari na dereva taksi Ngushi. Walibaki wakishangaa shangaa pale tu, mioyo yao ikiwa mizito kuondoka eneo la tukio. Baada ya masaa 2 kukatika, alirudi huku mkononi akiwa ameshika begi ambalo lilikuwa likitiririsha damu. Hakuzungumza neno lolote lile. Zaidi alifungua zipu la begi lile akatoa viungo vya mwili wa binadamu, mikono miwili na miguu miwili pia. Adriano alitabasamu kisha akacheka kwa sauti ya juu, halafu akasema, kazi yangu sasa nimeimaliza salama. Hiki nilichokifanya ni zaidi ya maumivu upande wao kuliko kama ningeamua kuzitoa roho zao. Nipo tayari kukamatwa, nipo tayari kuuawa kuanzia sasa, maana roho yangu sasa ni nyeupe,
alisema Adriano. Huku akifurahia kile alichokuwa akikiongea. Punde baada ya kusema hayo, jeshi la polisi lilionekana kuwazunguka kwa pamoja. Wote walishtuka kuona tukio hilo, ingawaje upande wa Adriano haikuwa hivyo, yeye akifurahia kile ambacho kimetokea. Askari hao walipomulika tochi watu wote waliopo mahali hapo, walishuhudia kuona jinsi gani wanaume hao walivyofanana. Basi wakakiri lazima wawachanganye ipasavyo kwa kweli. Lakini pitia damu ambazo zilikuwa zimemtapakaa Adriano, ilikuwa rahisi kugundua nani muuaji. Hata Farida naye akasadiki kumnyoshea kidole muuaji anayetakiwa kukamatwa. Naye pia alikuwa miongoni mwao askari hao waliofika eneo hilo la tukio. Na ndiye aliyewaleta eneo hilo. Hakuwa na namna ya kuleta ushirikiano, ingawaje alihisi huenda wasimkute. Ajabu, bahati mbaya alichokifikiria kimekuwa kinyume. Wamemkuta
Jambo jema waliwakuta wote wawili, pacha wanaoisumbua nchi na serikali yake yote kwa ujumla. Nafasi hiyo anaamua kuitumia kuwaonyesha askari hao mtuhumiwa halisi. Alifanya hivyo ili kumweka huru Andrew, kijana ambaye amekuwa akipitia mtihani mikubwa kwa kupewa tuhuma ambazo hahusiki nazo kabisa. Hatimaye kwa miaka mingi sana kupita, sasa mtuhumiwa wanamkamata. Wakiwa ndani ya gari la kamanda mkuu, Farida aliulizwa maswali mengi huku vijana wale wawili, lakini swali moja ambalo kamanda huyo alihitaji kujua ni namna gani yeye alivyoweza kuweza kuwatambua kwa undani. Farida aliweka wazi bila hiana. Aliongea kuwa amewahi kuwa mtumishi katika jumba la kifahari la marehemu Mr. Dominic. Yeye alikuwa house girl. Nafasi hiyo aliifanya iendelee kufanya bifu zito kati ya wazee wale watatu, mzee Emerson, mzee Faruk na mzee Songombingo, jinsi walivyoamua kuyakatili maisha ya tajiri yule kwa tamaa za kuchukua mali zao. Alienda mbali zaidi kuzungumzia balaa zito la Moko sasa kuamua kudanganya kifo ili mradi ale sahani moja na wazee wale, huku akidiriki kula sahani moja na askari yeyote yule ambaye atathubutu kumfuatilia. Kamanda huyo hakuchoka. Alishangazwa sana na namna kijana huyo alivyoweza kuwa jasiri wa kudanganya kifo, kukaa ndani ya jeneza mpaka pale alipofukuliwa. Aliamini hilo ni moja ya tukio ambalo upande wake ataweza kusimulia pindi atakapotundika daluga, na zaidi ya yote akaahidi kutoa ushirikiano. Haki itendeke. Yaani ni lazima haki itendeke kwa usawa. Kesi ambayo alikanyagwa kwa nguvu ya pesa itafukuliwa, itaanza kunguruma upya. Ingawa alienda mbali kusema kuwa Adriano abadan hawezi kuwa huru kwa kuwa amehusika na mauaji tena kwa jeshi la polisi, hivyo lazima atahukumiwa kifungo cha miaka 6. Baada ya hapo atanyongwa mpaka kufa. Hilo wala halikumuumiza sana Farida, mwanamke huyu ambaye alijibadilisha kuwa mwenda wazimu ili afanye kazi yake ya kuwachunguza maadui na kumpa taarifa Moko, huku akijikinga dhidi yao wabaya ili wasije kuondoa uhai wake. Walipofika kituo kikubwa, aliingizwa rumande, mlango ukafungwa. Farida kabla ya kuondoka eneo hilo alimgeukia Moko. Wawili hao wakajikuta wakitazamana. Ajabu, wakati Farida anatokwa machozi, upande wa Moko yeye alikuwa na tabasamu tu. Upo uwezekano mkubwa wa mali zenu kurudi mikononi mwenu, lakini kinachonisikitisha ni kwamba hutoweza kuzifaidi. Naumia sana, jasho lote ulilotoa, lakini leo hii unaenda kuishia gerezani, baada ya hapo utanyongwa, alisema Farida kwa sauti ya chini huku akimtazama Moko. Hilo wala lisikupe shida. Nilijua nina maadui wengi, ila nia yangu ni wapunguze, huku wengine nikiwaacha na majuto ya milele. Mali atazitumia dogo, sawa eh? Nina masaa machache sana ya kuendelea kuishi duniani. Atazitumia mdogo wangu Andrew. Unataka kujiua? Aliuliza Farida kwa sauti ya juu. Ndiyo, sitaki kuwapa sifa hao mambweha kuwa wameniua wao. Moko huwa hawezi kukamatika kirahisi mpaka apende yeye. Lakini pia askari hawezi kumuua Moko, labda atake yeye. Ramani ya kifo changu tayari nimeshaichora. Farida hakuongeza kusema neno lolote. Aliondoka zake, akasubiri papambazuke ili harakati za kufungua kesi rasmi zianze. Hatimaye palipambazuka. Yote ni baada ya kupita heka heka za hapa na pale zilizorindima usiku mzima. Mzee Zongo baada ya hali yake kiafya kuwa mbaya zaidi, mwishowe alipoteza maisha, alikufa. Lakini pia hata Amos naye aliaga dunia akifa kifo kibaya kwa kutenganishwa kichwa na kiwiliwili. Achilia mbali mabalaa yaliyowakuta wazee hao wawili, Emerson na Faruk. Wao walikatwa viungo vyao, kila mmoja alikatwa mguu mmoja na mkono mmoja. Vile vile walipofuliwa macho. Ni maumivu yaliyoje upande wao, lakini pia ilikuwa maumivu makubwa kwa Messi baada ya kuondokewa na baba yake mpendwa. Shinikizo la damu liliondoa uhai wake. Naye Moko akawa mmoja ya watu walioaga dunia. Alikutwa rumande akiwa amekufa.
Kamanda mmoja alipeleka taarifa kwa kamanda yule mkuu ambaye alifikiria kutafuta haki iliyominywa shauri ya pesa, ya ile nguvu ya pesa. Basi hilo nilitarajia, mwili ukazikwe, hakuna haja ya jeneza, uzikwe kama ulivyo, na tena ulinzi uwepo katika kaburi lake kwa takribani siku 3. Lakini lazima tupate funzo. Hakuna kisasi kisichokuwa na uovu wenye maumivu. Tamaa ndiyo ambayo imepelekea maafa kwa makamanda wenzetu. Sidhani kama haki ingekuwa imefuatwa, haya yote yasingetokea jamani. Nimepokea taarifa na mtu ambaye anaweza kuwa shahidi juu ya uwepo wa mapacha hao wawili. Lakini pia yule mzee raia mwema ameahidi kuwa shahidi katika mpango wa kurejesha sehemu sahihi zile mali za Mr. Dominic. Kopi ya hati anayo. Hivyo hiyo itakuwa kama kielelezo ya kile ambacho sisi kama mstari wa mbele inabidi tulishughulikie jambo hili. Pacha kama hawa wanaofanana kiasi hiki, muda mwingine hata mioyo yao inakuwa sawa. Kwa hiyo unaweza kujikuta upo matatani pindi na yeye atakapowaza mustakabali wa maisha yake. Ya nini kujenga ukuta wakati tunayo nafasi ya kuziba ufa jamani? Mwenda zake ameshakwenda. Na sasa tuangalie maisha ya mbele zaidi. Ingawa muuaji mwenye tabasamu atabaki kwa historia ya karia yetu kwa miaka na miaka tele, aliongea kwa upana zaidi kamanda huyo. Na yeye maelezo yake yakawa yameeleweka vizuri. Taratibu zote za mazishi zilifanyika kwa waliouawa usiku wa jana huo. Maumivu yasiyo na mfano upande wa Messi ulikuwa ni msiba ambao si rahisi kuweza kuusahau, kwa kuwa alipoteza watu wawili muhimu kwa siku moja. Ilibidi akubali ukweli wa mambo kuwa sasa rasmi Adriano wake hayupo tena duniani. Haya, miezi 6 baadaye, Andrew alirudishiwa mali zake zote. Mzee Faruk na mzee Emerson wakabaki kama walivyo. Umaskini ukatawala katika maisha yao. Anguko kubwa la maisha ikawa fimbo ya majuto sambamba na machungu yasiyosahaulika. Familia ziliwakimbia, ndugu nao walikataa pia, waliwakataa. Ni kama sinema yani waliokuwa wanaicheza, walihisi kuitazama kama sio ndoto ambazo walihisi labda pengine wanaota na muda mfupi ujao wataamka kutoka usingizini labda. Lakini hivyo walivyokuwa wakifikiria, hicho ambacho kimewatokea kipo katika maisha ya uhalisia kabisa. Yapo wapi majumba yao ya kifahari? Yako wapi magari yao ya kifahari? Uko wapi ujeuri wao na kiburi chao? Wamebaki na majuto, huku ulemavu wa viungo vyao ukibakia kwa kumbukumbu isiyofutika. Tulikula na pesa, tulikuwa matajiri. Ulibaki kuwa msemo tu ambao ulizunguka vichwani mwao humo. Pia picha ya mwanamke hatari na mtata Farida, ambaye baada ya kumaliza kazi yake aliondoka zake kuelekea nchini Australia kuishi huko baada tu ya kumaliza kazi iliyomleta Tanzania. Alienda kuhudumia ndoa yake kwani tayari alikuwa ameshaolewa. Sura ya mwanamke huyo ilikuwa ikiwajia vichwani mwao pia. Ila hata hivyo baadaye wazee hao wote wawili walipoteza maisha kwa nyakati tofauti tofauti. Mzee Emerson alikufa kwa ugonjwa wa kisukari, huku mzee Faruk aliuawa kwa ugonjwa wa kiharusi wa virusi vya ukimwi. Naam, maisha yakabaki kwa Andrew sasa, aliyafurahia na mrembo wake Lilian asiyejutia kifo cha mzee wake, wala hakuwaza kabisa. Raha mustarehe chini ya utajiri mkubwa wa kijana Andrew, alikula maisha, akawa mfanyabiashara mkubwa ndani na nje ya nchi. Mwisho wa yote hakusahau kuenzi kifo cha kaka yake, pia hakumsahau kumwenzi marehemu mama yake mzazi sambamba na baba yake wa kufikia ambaye alikufa kwa ugonjwa kwa kugongwa na gari wakati anatoka katika utafutaji wa riziki. Don Andrew Dominic aka milionea mwenye tabasamu ndiyo likawa jina kuu alilofahamika kijana huyo, mtu wa watu asiye na majivuno, dharau na mtu mwenye kujali watu wasiojiweza. RIP Moko. Kimfaacho mtu chake. Dunia siku zote ni daraja, hakuna ajuaye kesho yake. Yatupaswa kuishi katika imani ya kuamini kuwa haki ya mtu Kamwe haiwezi kupotea. Hakuna mja mwenye kuweza kuzuia mpango wako, mlango wako wa mafanikio, hasa pale Mungu akipanga. Riziki haiwezi kuzibwa, labda wataichelewesha tu. Tuache maasi, Mungu hapendi jamani. Kupitia hayo sina la ziada. Kigongo hiki cha The Smiling Killer kinaishia hapo. Shukrani sana kwenu nyote mliochukua muda wenu na nafasi zenu kufuatilia tamthilia hii, hadithi hii, kigongo hiki. Mimi nahitimisha hapo kwa leo. Kwa maoni, ushauri, basi andikeni hapo katika comment. Mimi nitawasikiliza wote, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi bonyeza sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo ili uweze kupata notification pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Itakayofuatia sasa itakuwa ni mpya kabisa. Karibuni wote, kaeni mkao wa kula. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.